Kuna jambo nataka nilikumbushe kabla sijateremka katika mimbar. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya ya karibuni amejalia watu wamepata mvua. Mvua imekuwa ni nyingi katika maeneo mbalimbali, kwa sababu yale tunayozungumza kila siku ya wengi miongoni mwa watu kutokuwa na maarifa na kufuatilia dini yao, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna sahiha za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nini Allah anaeleza kuhusu mvua? Watu wamekuwa na maneno mengi na maneno ya kufuru, na hayo ameyaashiria Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wapo watu wameshalani na iondoke sasa basi, na wengine wanasema ndo mvua ya kuomba. Mvua haiombwi, iache yenyewe. Wajinga wengine, kwa sababu imethibiti masala ya kuomba mvua na imeombwa na masahaba ridwanullahi alayhi, lakini mtu azungumza maneno haya hajui kitu. Mwingine ingeendelea zaidi ya wiki hii, tungekufa sote. Allah kama vile anaona, anamtia ujinga Mola wake. Haya maneno yanasemwa na maneno mbalimbali, na huenda wengine washaenda kwa waganga isimamishwe mvua, huenda kwa sababu kuna baadhi ya sehemu, hata hii Tanga vile vile na sehemu nyingine za nchi hii, watu mvua ikikaa muda mrefu wanapeleka sadaka kwa waganga kwamba mvua ameizuia. Kwa hiyo ikija kama hivi watarudi tena huyo huyo kwa bwana wao ili akaizuie, basi imetosha. Hili ni jambo la mbali na watu wako mbali na hali ya kuwa hadithi sahiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mvua anasema Allahumma sayyiban nafi'a, na katika riwaya nyingine sayyiban hania. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ay ij'alhu sayyiban nafi'a, ifanye mvua hii kuwa ni yenye manufaa, kunyesha kwake na kule kuteremka kwake kuwe ni kwenye kunufaisha, bimaana yahtariz. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile anaweka kinga kuhusu madhara isije ikadhuru, kwa sababu mvua inaweza ikaja ikanufaisha na kama vile inaweza kuja na ikadhuru. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kinyesha mvua alikuwa anatoka, na ni katika sunna, mwanzo wa kunyesha mvua unatoka na kuvifunua viungo vyako, uroe yale maji ya mvua, kama ni kichwani au miguuni au mikononi. Na hili amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, na wamelifanya masahaba, walikuwa wanafanya hivyo. Anatoka mwanzo wa mvua, anatoka impate katika mwili wake, na alikuwa anasema hadithu ahdin bi rabbi, kwa sababu yeye Allah ndio aliyeileta mvua, kama anavyosema wanachuoni, yeye ndio aliyeianzisha na aliyeipatisha kufanya ije mvua. Alikuwa anasema maneno hayo na masahaba walikuwa wanafanya hivyo na wanayasema maneno hayo. Lakini vile vile ikiwa mvua imeshtadi, imekuja kwa wingi, kuna maneno vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wadh-dhirab wa butuni al-awdiya wa manabiti ash-shajar. Na huenda wengi katika watu hawajazungumza maneno haya, anachojua yeye atalia, atakamata mikono kichwani, ataita mama, na hali ya kuwa yuko mama yake, na mvua inamfika, kwa sababu ya jahili, ya ujinga watu walionao. Na ukisema haya watu wanaona watusi, ni ujinga kweli, kwa sababu lau kama watu wangelijua wangelitadharra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mvua ni katika baraka, sababu ya kukubaliwa dua, kunyesha mvua kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mtu asipige magoti? Kwa nini mtu asitie udhu? Kwa nini asielekee kibla akanyanyua mikono katika mabega yake au zaidi ya mabega yake akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah iondoshe mvua? Kwa nini asiseme maneno haya, Allahumma hawalaina? Na hii ni katika adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuomba mvua ikatike, hakusema kwamba basi tena, amesema Allahumma hawalaina, inyesheleze pembezoni mwetu, kwa sababu inawezekana kuna watu wanahitajia. Wala alaina, usiteremshe katika miji, kwa sababu mara nyingi watu wa miji mvua hawahitaji hivyo. Lakini kusema iondoke kwenu nyinyi na wale watu wa pembeni, lakini dua hii inaashiria wapate watu wa pembeni. Allahumma ala al-akam, ewe Allah inyesheleze mvua hiyo katika majabali madogo madogo huko pembezoni mwa miji, wadhirabi, katika sehemu za miinuko, wabutuni al-audia, Katika sehemu za miteremko watu wanahitaji, wanaitaka mvua. Wengine maji ya mvua yakinyesha ndio wanayotumia kwa mwaka mzima mpaka zije mvua nyingine. Wanatengeneza sehemu ya kukaa yale maji ya mvua, na kama hainyeshi hawana kitu na watakufa wengi kama nyinyi mnavyolalamika ikinyesha. Kwa hiyo kama ni dua, omba yaondoke yale madhara. Na kama ni dua, omba basi ifike sehemu zinazohitajika kwa kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atawanufaisha waja wake. Lakini mtu asiombe hivi. Na watu hawayasemi maneno haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mvua ikikata ikiondoka, sasa mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyesheleza sisi kwa fadhila za Allah na rehema zake. Na huenda mvua sisi inakuja inaondoka, hakuna tunachosema isipokuwa maneno mbalimbali, mara ndio kwa katibu kata, mara kwa diwani waomba maji yanajaa huku, haurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameileta. Diwani mwenyewe hajui inakotoka hiyo mvua. Kwa nini tusilie na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo turudini katika mafundisho ya Uislamu sahiha, tuisomeni Qur'ani kwa kuielewa na kuifanyia kazi, tusome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utulivu. Waislamu tufuatilie dini yetu, kwa sababu watu wameshatamka maneno ya kufuru. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawaambia, baada ya kuamka na mvua katika Hudaybiyah, akaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno kama kuna waja wangu wameamka wamenikufuru, na wengine vile vile wamefanya nini? Wameamka hali ya kunipekesha mimi, wameniamini mimi. Wale wanaosema mutirna bifadlillah, kwa fadhila za Allah tumenyeshelezwa na mfano wake, hawameniamini. Lakini kuna wengine wanasema mutirna binaui kadha, tumepata mvua hii kwa nyota fulani. Na wengine wanasema tumepata sababu tulikwenda na alituambia mkirudi tu nyumbani baada ya siku kadha. Kwa maana kunasibisha kuja kwa mvua kwa asiye kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili nalo vile la kutahadhari, kunasibisha kwamba mvua ikija kwa wingi sasa ukaenda kwenye mizimu, basi tena wazee tumerudi, basi si jambo la sawa sawa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba mvua katika mimbar, baada ya kuja wale watu wa pembeni ya mji wanaomba mvua. Mvua ilinyesha wiki nzima ikaangamiza mazao, wanyama. Akarudi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba tena katika mimbari, anamuomba Allah yule aliyemuomba mwanzo kuileta ile mvua. Na kama watu wameomba, basi wasiwe na maneno ya kejeli kwamba mvua ya kuomba haiondoki mpaka mvua ya kadha. Muombeni tena aliyeileta mvua. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ainyesheleze sehemu inayohitajika, na watu wengine ambao wanapata madhara aisimamishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma ala al-akami wad-dirab wa butun al-awdiya wa manabit ash-shajar. Allahumma hawalaina wala alaina. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم تب علينا، اللهم تب على التائبين. اللهم خذ بأيدينا إليك وأقبل بقلوبنا عليك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.